Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment na unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, anazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo wakiweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi wanalifukuzia kombe lingine la tano msimu huu. Unafahamu wako nafasi ya pili wakiwa na alama 37, nafasi ya kwanza ikiweza kukaliwa na klabu ya Young African wakiwa na jumla ya alama 48, tofauti ya alama 11, lakini Simba kwake anakuambia sio shida, kwa sababu ni kawaida kuweza kumtanguliza Yanga na mwisho wa siku kuweza kupita na spidi ya 4G kuweza kulichukua kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ndio maana hujasikia mashabiki wakiweza kuulizia swala la ubingwa, wakijua kwamba Simba ni timu ya kuweza kufanya maajabu. Miongoni mwa maajabu ambayo wekundu wa Msimbazi wameweza kuyafanya ni baada ya usiku wa jana kuweza kumtungua. Hapa nazungumzia mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi, ambapo nafahamu kundi la mnyama Simba kulikuwepo na klabu kama RC Berkane, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ASEC Mimosas pamoja na Gendarmerie. Sasa mchezo wa mwisho uliokutanisha kati ya mnyama Simba dhidi ya Gendarmerie, dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 4 kamili usiku, ukiweza kushuhudia mtanange huo ukiweza kuanza, huku wekundu wa Msimbazi akiondoka na alama 3 pamoja na magoli 4, magoli ya Chris Mutshimba Mugalu mawili pamoja na goli la Sadio Kanouté pamoja na goli la kujifunga la Aseki la hapa nazungumzia Gendarmerie. Miongoni mwa matukio ambayo yameweza kujitokeza kwenye mchezo huo, unafahamu kwamba sasa hivi vitochi vimekuwa vikiweza ku make headline duniani kote. Unafahamu tena kwenye swala la Afrika ndio vimekuwa vikinoga zaidi, ukiweza kushuhudia hata kwenye mchezo wa Simba na kulikuwepo na vitochi. Vitochi viliweza kupigwa marufuku na uongozi wa klabu ya Simba ukisema kwamba vibaki nyumbani, lakini kuna baadhi ya klipu ambazo zinaonesha miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba wakiweza kuamulika. Hapa nazungumzia wachezaji wa klabu ya Gendarmerie. Hivyo basi unaambiwa miongoni mwa tathmini ambazo zinafanyika na shirikisho la mpira duniani FIFA ni kuhusiana na hivi vitochi, kama huenda vinakuwa ni sehemu ya kuathiri mchezo yoyote ambayo inayopigwa, na sasa hivi wachezaji wanamulikwa vitochi, basi kuna mapendekezo ambayo huenda yakaweza kutoka, na kama yakiweza kutoka basi huenda yakaweza kuigharimu timu ya aina yoyote ambayo itakuwa inatumia vitochi, sio Simba tu peke yake, bali kwa timu zingine. Unaambiwa kwa mujibu wa FIFA iko kwenye tathmini juu ya malalamiko ya timu mbalimbali kuweza kupitia kumulikwa vitochi usoni wakati wa mechi zinapokuwa zikiweza kuendelea. Hata uliweza kushuhudia kwenye mchezo kati ya Misri dhidi ya Senegal, pia wanafuatilia. Unaambiwa kama FIFA itajiridhisha kwamba wanaweza kuangalia kama vile timu kweli inapata manufaa kwa wachezaji kuweza kumulikwa vitochi na timu pinzani, basi huenda wakaweza kupigwa faini au kupokonywa pointi au vyote kwa pamoja. Unaona bana. Kwa hiyo FIFA imeagiza mamlaka husika za nchi tofauti tofauti kuangalia na kuhakikisha zinapitia michezo.
Ambayo inaonyesha kwamba vile kama una ukakasi kama vile vitochi vilihusika sana kuweza kujipatia ushindi, hivyo basi maamuzi huenda yakaweza kutoka. Sijapata taarifa bado, sijapata taarifa kwamba Gendarmerie wameweza kulalamika kuhusiana na vitochi, ijapokuwa vitochi vilikuwepo na vilikuwa vinaweza kumulikwa vikimulikwa. Kwa hiyo wanaangalia kama Gendarmerie wakiweza kulalamika, basi watapeleka malalamiko, tutaweza kusogezea hapa hapa Winner Media. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuna taarifa hii.